Hello guys, thank you so much, so much for clicking into this video. Thank you so much for your love. Thank you so much for your support. I really appreciate all of you. So guys, we have a sad story here. Huyu dem alishikwa huko Vietnam na alishikwa na madawa ya kulevya, cocaine inasemekana. Cocaine yenye ina cost 28 million ndio alishikwa nayo. Alafu kwa hiyo story wakichunguza chunguza, wamepata kumbe huyu msichana ameipatikana Ghana, ameishikwa Ghana for 4 good years. Hiyo ndio story inasemekana. Kuna mzungu, brother yake alikuwa ameshikwa Ghana, na kushikwa Ghana huyo brother huyo mzungu ndiye amesema venye alishikwa kwa Ghana na alikuwa na huyu msichana, ajua amesema alikuwa huko na a Kenyan girl anaitwa Nduta. Nduta kwani nani, si ni huyu ama Nduta kuna mwingine sijui, but mimi najua huyu. So akasema ati huyu msichana alikuwa na yeye Ghana pia alishikwa sababu pia ya madawa ya kulevya hiyo siku akiwa Ghana, na amekaa Ghana for 4 good years na akahongana ndio akatoka huko Ghana police station. Hiyo ndio story yenye saizi ina circulate na inasemekana hivyo. Alafu sasa huyo mzungu ameambiwa apeane full information, full details. Amepeana kila kitu mpaka majina zake, amepeana everything za Nduta mpaka picha zake amezionyesha. Nimeona hapo kwa NTV mpaka nikashtuka, zake za kitambo venye alishikangwa, venye alikuwa ana transfer hizo madawa, venye alikuwa na venye anazipack. Nimeona story mingi sana zake, sijui kama ni ukweli ama ni uongo, but unajua tu watu unajua senye kitu imeamka hivi ndio penye watu pia wanamkianga na mambo zao zingine tu zenye huwezi kuelewa. So hiyo imefanya wana Vietnamese wamekuwa wabaya sana kwa sasa, wamekuwa wakali sana na mambo imezidi kuharibika kabisa. Sasa unaona tena alipatikana Ghana, amefungwa Ghana for 4 years, tena amerudi tena Kenya, amefungwa tena Kenya, nini Vietnam, amefungwa tena Vietnam. Unaona sasa mimi kenye kinanishangaza ni how comes anashikwa? Kwani hizi nini zote hizi nini anavuka vuka hizi vivukio anavukanga, mara ameenda Kenya nini hapo Kenya kwa kusachiwa hapo kwa kusachiwa, aende kwa hiyo ya ingine asachiwe mpaka afike Ghana, aende Ghana ashikwe huko Ghana. Haya tena arudi tena atoke aende arudi tena aende mpaka Vietnamese ashike huko kwa Vietnam. Unaona hapo kuna hii story venye kuna venye inaendelea. Alafu sasa story inasemekana huyu msichana ni ukweli ako na deal na watu wa serikali wenye wanakula na yeye hizo madawa za kulevya. 28 million anapeleka wapi? Hata kama ni wewe utafanya si utafaint? Yes, ni pesa mob, but we 28 million si pesa kidogo hiyo, hiyo ni pesa mingi sana. So hiyo ndio story yenye na circulate saizi. Alafu sasa kuna voice note yenye imetokelezea yenye alikuwa anaomba mama yake amsaidie kama bado haja nini, kama bado hajanyongwa. Saizi vitu tunaongea na nyinyi amenyongwa. Ameshanyongwa saizi. Naelewa? Nasikia story inasemekana saizi ashanyongwa. Yeah. So guys, aki nimesikia story imesemekana ya ameshanyongwa, hata nimeona kwa nini nyingine kwa TV nyingine hapo ya wazungu wakimadvertise wakisema vile Vietnamese ni wabaya. Unajua wana Vietnam ni wabaya sana. So wameamua kumtoa ndani. Wamesema wataki negotiation na Kenya kwa sababu Kenya wana delay. Alafu hizo vitu zenye zinasemekana ni ukweli, hadi wao wana Vietnamese wamezitoa wameziweka hapo. Basi Vietnam ni kumoto. Vietnam ni kumoto. So guys, tukue makini sana na our agents wenye wanapeleka watu majuu. Wengine wanachukua passport za watu wanakaa nazo, nasikia wengine wanadanganya, wengine wanawapeleka majob, kumbe wanawapeleka kinini kizimbani. Unaweza kama wewe mwenye imemramba. So tukue tu makini sana kabisa na our agents guys. Our agents most of them si wazuri kabisa. Si wazuri. Juu unaona sasa agent mwenye alipeleka huyu msichana huyu akampea hiyo bag. Huyo agent ameruka hiyo story. Amesema yeye hamjui na hajai kuwa na yeye. Amesema yeye hamjui. Hivyo ndiye amesema. Amesema hamjui na hata hajaiona mtu kama huyo, hata hajui hizo jina ni gani, jina gani hajaisikia. Sasa imagine agent anakuruka huko kwenye huko kifoni. Si poa, lakini but hiyo ndo habari yenye saizi ina trend kwa sasa. So tuendelee tu kuombea familia yake na tuendelee pia kuomba kama ni ukweli amenyongwa venye inasemekana amenyongwa, tuendelee kuomba tu Mungu tu ailaze roho yake pema peponi. Lakini kama hajanyongwa ukweli venye bado tena wengine wanasema hajanyongwa, tuendelee kuomba tu Mungu haki itendeke, aachiliwe arudi nyumbani, si ndio?
Yeah, hiyo ndio yenye tunataka. Juu story saizi inasemekana ameshanyongwa. So hiyo ndio story yenye iko. Don't forget to like, comment and subscribe to the channel if you haven't. And thank you so much. Blessings.